Naona wadau wameamua kuniuliza vizuri maswali, wamenitafuta we. Kwa hiyo leo nawajibu. Leo niko live, anawajibu. Swali gani? Kwa Dennis ni nani? Bwana, kuna wengi ambao wanifahamu Dennis katika filamu au tasnia ya filamu anajihusisha na subtitle kwa yale maandishi ambayo yanatokea filamu inaendelea, lakini kuna maandishi ya Kiingereza yanapita pale chini, zile ndo tunaita subtitles. Na subtitles ziko za aina mbalimbali na inategemea mtu unahitaji. Kuna mwingine anataka subtitle kutoka kwa Kiingereza ije kwenye lugha ya Kiswahili, na mwingine anataka kwa Kiswahili labda iende kwenye Kinyakyusa. Kwa hiyo inategemea na mteja anataka subtitle yake iwe ya design gani. Nasubiri maswali mengine. Comments leo hizi. Software. Mwingine anauza software au application ambayo inatumika kwenye subtitles. Okay, that's good. Okay. Movie. Movie. Umefanya movie ngapi? Kiukweli movie nilizofanya ni nyingi. Inategemea. Nimefanya movie zaidi ya 1000 na subtitles nimeanza mwaka 2010. Nikiwa na producer mmoja mkubwa ambaye sasa hivi ni marehemu, nikiwa na George Tyson ambaye ni alikuwa producer pia. Na nyakati zile subtitles ndo zilikuwa subtitles. Sasa hivi wakaja watu wengi wakafanya subtitles ambazo ni za ajabu, lakini hatimaye mmoja mmoja walitoroka kutokana na kwamba the nature ya subtitles au ubora wa subtitles. Subtitles sio tu kwamba mtu una tafsiri, hapana. Subtitles ni mtu kuelewa, sio mtu anakupa filamu uta subtitle hii sawa. Hapana, lazima uwe na uelewa na maudhui ya filamu ile ambayo filamu husika, kwamba uielewe huyu mtu anamaanisha nini au anazungumzia kitu gani au storyline ya ile filamu, ili uweze kusubtitle iendane na kile kitu anachokimaanisha. Subtitle sio direct translation kwamba una translate Kiswahili kinaenda kwenye Kiingereza moja kwa moja kama kilivyo. Hapana, ni yale maneno anazungumza mtu na ule ujumbe au ule ujumbe anaozungumza mtu unaufikisha kwa audience ili waelewe ile filamu au ile story ina maana gani. Kwa sababu unaweza ukasema translate direct au moja kwa moja, kumbe maana yake ni tofauti kabisa. Kuna mtu mwingine anaweza akasema we nitakupiga, kumbe haimaanishi kumpiga mtu, hapana, inamaanisha kitu kingine tofauti. Kwa hiyo lazima mtu uelewe filamu vizuri na uelewe ana maana gani ili uweze kufanya subtitles ambao watu wataielewa na wataipenda ile story. Na watu wengi wa subtitles huwa wanaharibu subtitles kutokana na kwamba wamefanya direct translation, yani imetoka tu kwa Kiswahili ikaenda kwa Kiingereza. Sio tafsiri hiyo ya subtitles, ni yale anayomaanisha mtu au mzungumzaji anachokimaanisha kwenye filamu, ili usitengeneze filamu yako kwenye subtitles tofauti, alafu subtitles zikawa tofauti na maana ya filamu au ule ujumbe uliopo kwenye filamu ukafika tena ni tofauti. Kwa hiyo ndo maana ya subtitles na ndo kitu kinachoniweka hapa kwamba lazima nitazame filamu hata kama ni mara 5.
na niielewe kwa undani zaidi ili niweze kufanya subtitles. Sio moja kwa moja tu mteja ameleta filamu yake alafu unaanza subtitles pale moja kwa moja. Naona watu wengine, mtu ameniuliza ni filamu ngapi ambazo nimefanya. Nimefanya kweli, nimefanya more than one, zaidi ya filamu 1000, nyingi za Steps ambayo ilikuwepo ndio inavuma kipindi hicho, lakini filamu nyingi za JB nimezifanya. Nimefanya filamu nyingi za Ray Vincent Kigosi na DSTV pia. Mpaka sasa hivi kuna baadhi ya vipindi kama Huba, Harusi Yetu na kinachoruka sasa hivi Date My Family, vile vyote ni mimi nafanya subtitles, japokuwa Maisha Magic Bongo hawajaviweka kwenye platform ile ya kituo, lakini vinaruka pia platform nyingine. Kwa baadhi ya tamthilia kama Huba, Date My Family na Harusi Yetu ndo nazifanya subtitles zile ambazo ziko current sasa hivi zinaruka kwa muda huu, na zingine nyingi. Filamu za ndani na kama nilivyosema za JB Ray, kama kwa mfano Queen of Masai, kuna filamu moja niliipenda sana, alifanya marehemu Adam Kuambiana, japokuwa producer alikuwa John Lister, inaitwa Scholar. Ile filamu niliipenda sana na baadhi ya comedy zingine. Kuna mtu anauliza huyu jamaa kutoka unatoka wapi? Mbeya. Mbeya. Ugumu wa filamu subtitles unatokea wapi? Niseme tu kweli kuna subtitles na changamoto zake. Changamoto za subtitles ni lugha. Baba, subtitles ya serious film ipo tofauti na comedy. Comedy kuna Kiswahili bwana. We nitakunyorosha sijui nini nini. Yaani kuna maneno fulani hivi ya Uswahili ambao watu wanatumia mpaka unashindwa kuelewa. Sasa hapa sawa ni subtitle, lakini huyu Kiswahili chake, Kiswahili, mambo mengine ya Kiswahili kwa sababu komedi zetu, unajua komedi zetu hazina script. Komedi zetu ni kwamba mtu ame nini, mtazungumzia kitu fulani, sasa lazima upate tu ule ujumbe, lakini maneno wanayozungumza ni mengi ambao hata mengine ni Kiswahili cha mtaa ambacho hakieleweki. Kwa hiyo usipokuwa makini kwenye subtitles hasa za comedy, utaandika kitu ambacho hukielewi. Lazima ukae na aidha, hata afadhali umuite, umuulize, bwana, hapo ulimaanisha nini? Na wengine mara nyingi na huwa nawaita, nawauliza, bwana, kuna neno hapo lilisema lakini mimi sijaelewa lilikuwa na maana gani. Mwingine anakuambia tu, hilo lilitoka tu location. Sasa fine, yeye mwenyewe ameshakwambia lilitoka location. Sasa inabidi uende kwa undani, kama lilitoka tu location, wewe ulikuwa unamaanisha nini? Ili akuelezee hapa nilikuwa namaanisha kitu fulani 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 hivyo. Na si unajua tena Kiswahili chetu cha mtaa. Sasa kama yeye mwenyewe anakuambia si unajua tena Kiswahili chetu cha mtaa hiki, wewe utaelewa nini? Utafikisha vipi ujumbe? Kwa sababu wewe kama mtu wa subtitles lazima ufikishe ujumbe ambao jamii inaelewa au watazamaji wataelewa. Sasa wewe uta subtitles nini? Utaandika nini? Nitakupeleka Pemba, nikufanyie kama wa Pemba, alafu tule kipemba Pemba. Utafanya nini? Yeye kumbe amemaanisha kivitu vingine tofauti. Usiponipa huo mpira pia mimi nitakunyima mipira mingine. Sasa sawa, wewe unaweza ukasema yes fine, usiponipa huo mpira pia mimi nitakunyima mipira mingine. Ye kumbe alimaanisha kitu kingine sana. Sasa comedy ina vitu vingi ambavyo vimejificha ndani, usipochunga utaweka subtitles ambazo sio kabisa. Kwa hiyo Hamna kitu kigumu kama kusubtitles comedy za bongo. Comedy za bongo unaweza ukauawa usipochunga. Ni nzuri, zinachekesha, zinafurahisha, zinavutia, lakini kiukweli kama hauta subtitles ziendane na comedy, ile comedy inapotea. Na hamna comedy, ladha ya comedy, hamna kitu kibaya kama kupoteza ladha ya comedy kwenye subtitles. So sometimes huwa nashauri tu fine, wacha iende hivyo hivyo, kwa sababu hata ni subtitles haitaendana na maana yake, au lile neno litakuwa ni kitu kile tofauti. Kwa ndo kama hivyo. Tutaendelea, tutajuana vizuri. Naona watu wanauliza maswali mengi sana. Nasubiri maswali. Aha. Safi. Naona bwana Saidi mbele uza mtu wa subtitles anatakiwa awe na sifa gani? Bwana Saidi kutoka Morogoro, haina shida, nimekupata. Mtu ambaye anatakiwa afanye subtitles fine, kitu cha kwanza sifa zake za kwanza lazima awe anaelewa Kiingereza. Anaelewa, anaweza kuelewa sio shida, lakini unaweza ukazungumza. Hata tuseme kuzungumza, anaelewa Kiingereza na Kiswahili, kwamba unaelewa ile lugha inayozungumzwa kwanza na lugha unayofaa kutafsiri iende, kwamba unaelewa. Kama wamesema kwamba nataka subtitle kwenye lugha ya French. Sasa bwana, kama uelewi Kifaransa basi huwezi ukasubtitle. Yule mteja sio wa kwako. Nyingi ya subtitles zinakuwa tafsiriwa kutoka kwa lugha ya Kiswahili ambayo ni lugha ya Tanzania. Yeah.
Question you're asking me.
Naendelea na subtitle by the way. Hii filamu na subtitles hapo ni imechezwa na Wabongo na Wamarekani. Ni coming soon. Lakini tuendelee na maswali. Na.
Me. Who else?
Of course mimi. Kila mtu anafahamu hilo.
Who else?
Of course mimi. Kila mtu anafahamu hilo.
Endelee tu na maswali. Nimeoa. Maswali gani hayo? Nimeoa. Nabidi mzazi wa nimeoa. Hey, haki ya Mungu. Nimeoa.
Of course mimi.
Irene. Hey. Kuna mtu ameuliza swali ni zuri. Irene kutoka Sumbawanga, naona ameniuliza swali zuri tu ambalo ni muhimu. Ni swali nzuri sana kwamba subtitles za kwangu huwa nani anahakiki baada ya kazi nzima. Cha kwanza napenda kuwapa sana ushauri producers ambao wananiletea filamu zao kutoniamini 100%. Kutoniamini 100%, 100%. Kwa sababu gani? Naweza nika subtitle film, kumbe ujumbe niliofikisha sio. Kwa hiyo ninapofanya subtitles pia na mimi huwa nawaambia tafuteni pia wataalamu ambao wanaelewa Kiingereza, hebu waende wahakiki hizo subtitles, kilichozungumzwa na kitu Yale maandishi vinaendana? Umeona? Kilichozungumzwa na yale maandishi vinaendana? Akipata yanaendana, then that's good subtitles. Sijapata malalamiko most of the time kwamba haendani, no, lakini filamu nyingi, in fact filamu nyingi mimi mwenyewe ndo nahakiki. Filamu chache sana ambazo let's say ziko commissioned kwa maana ya kwamba ni kituo, vituo ndo vimegharamia ile subtitle, ndio mara nyingi huwa wanakuja na wataalam na wanahakiki zile subtitles. Kama kuna sehemu ya kurekebisha tunarekebisha, kama kuna sehemu ziko sawa, yes they are okay.